Thaminiwa. Ukiwasikiliza makocha pia baadhi ambao wamepita katika timu ya taifa kwamba zile stahiki ambazo wanapewa makocha wa kigeni, vitendea kazi ambavyo wanapewa makocha wa kigeni ukilinganisha na wazawa hapa inakuwa ni mbingu na ardhi. Sasa hiyo inaenda mbali zaidi kwamba ni kweli tunawachukulia poa makocha wazawa ama hao wenyewe hawajajithaminisha. Tunaanza na Anwar Binde.
Ya, kwa maoni yangu mimi na ufahamu wangu mimi, majibu yote ni sawa.
Majibu yote ni sawa.
Ni sawa.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu makocha wengi ambao tumewazoea Tanzania, kuna muda ilifika waliamua tu kusoma na kuona vyeti vyao vya kawaida, then wakaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ile tabia ya kuji-upgrade, kujua duniani kinaendelea nini, mitaala gani ambayo iko, mifumo gani ipo ambayo imeshaingia katika soka la dunia, ilikuwa tabu kidogo, na ndio maana kuna makocha wengi wanapata tabu kwenye transformation ya modern football na ile football ya zamani. Hiyo mojawapo. Kwa hiyo maana yake makocha wanatakiwa nao pia wawe up to date, yani waji upgrade, wawe wa kisasa kuendana na mahitaji ya soka la hivi sasa. Kwa hiyo hiyo ni namba moja. Na eneo lingine, makocha wengi wa Kitanzania huko nyuma, sasa hivi tunaanza kuona modern coach wameanza kujitokeza. Lakini huko nyuma nao ilikuwa ni ile oya oya. Oya oya vipi? Una wachezaji wako unawafahamu, wanangu njooni tufanye kazi. Kuna misimamo yako unayo, lakini kwa sababu klabu imeamua kuchukulia poa na wewe unaona okay, fresh, maisha yaendelee, tufanye kazi hivyo katika mazingira ambayo wewe mwenyewe uriziki nayo. Lakini kama ungekuwa na msimamo yako binafsi, mwanzoni mngegombana, lakini mwisho wa siku wangekuelewa na wangejua wewe ni mtu wa misimamo na wangekupa unachokitaka. Na hiyo ndo tofauti kati ya makocha wengi, sio wote, wengi wazawa na makocha wa nje. Kocha wa nje akija, mmeandikishana makaratasi hapa, kama ni A ni A, hakuna tena kuwa B. Lakini huku kama ni A inaweza ikawa A, inaweza ikawa B, inaweza ikawa C, na maisha yakafanya nini, yakaendelea katika hiyo klabu aliyopo au
Hapo nafikiri nani mwenye tatizo hapo?
mwenye, unajua uongozi, management ina matatizo yake mengi pia.
Ndio.
Nao pia wanatafuta njia rahisi ya kuweza kufika nchi ya ahadi kwa kutumia shortcut.
Yeah.
Kumbe hii kitu haitakiwi.
Yeah.
Kwa hiyo kama kocha hauna misimamo yako, utapelekeshwa tu na uongozi. Sawa? Na ndio maana mpaka leo mfano, unakumbuka sakata la kocha Mwambusi, kocha Mkwasa na timu ya taifa, mpaka leo anadai.
Ndio. Charles Boniface Mkwasa. Ndio.
Sawa? Kuna muda mpaka akajimilikisha mali za TFF, gari nakumbuka, sijui kama alirudisha au vipi.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu aliamua kuwa na misimamo yake. Na kitu kingine, management hizi au waajiri wa makocha, mabosi wao nao ifike muda nao wawe wanafuata uhalisia ulivyo. Kama kocha amesema hivi, mpeni ili baadaye mumhukumu kutokana na matokeo, sio kuwe na sababu baadaye. Lakini nao ndio hivyo, kwa sababu wewe ujipandishi, kocha mzao ujipandishi thamani, hauna misimamo, nao ndio wanakuchukulia poa hivyo. Unataka mshahara, watu wanaingilia huko wanatokea huko.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo Binde, unawashauri Morocco na Mgunda wawe na misimamo kweli kweli.
Wawe na misimamo, cha kwanza. Cha pili pia waji upgrade kufika katika level ya inavyotaka hivi sasa.
Okay.
Na mimi nakwambia kitu kimoja. Technical director ni Mtanzania, mtu wa nje.
Mtanzania.
Mwanzoni ilikuwaje?
Aminije pia ni Mtanzania Aminije.
Hajai kuwa kushika pale mtu wa nje?
Kumbukumbu zangu, ngoja tufukue mafaili.
Nani? Kim.
Kimposi ni ya baada ya ku
Kwa nini tumetoka kwa watu wa nje mpaka sasa hivi Mirambo amekaa pale na pametulia?
Yeah.
Na Mirambo nilikuwa namuelezea jana hapa.
Yeah.
Ameshaji upgrade moja ya makocha bora barani Afrika, ma technical director bora barani Afrika ni Oscar Mirambo, na sasa hivi anaenda Rwanda kutengeneza mitaala. Nakupa hii, Malawi walikuwa wanamtaka Mirambo kwenda kuongoza njia ya soka lao na kumlipa mara 4 zaidi anacholipa Tanzania, na bado alikataa. Kwa nini? Ameamua kuja upgrade, kajipa thamani na anathaminiwa na watu wanamheshimu kwa kile anachokifanya.
Na unaridhika utendaji wake kwa yeye hapa.
Mimi naridhika sana kabisa, mwelekeo tunao. Kama TD ambaye yuko top pale ameweza, kwa nini huku chini kusishuke na kila mtu aka? Kwa hiyo kuna ile kujibweteka. Klabu kubwa Tanzania, nitaitwa, nitafanya hivi, nitaenda kwa viongozi tunafahamiana, na kuna ile sasa marafiki sana na viongozi, kuna muda inafika tunashindwa kutofautisha urafiki kazi.
Kwa hapo kwenye hiyo hoja unazungumza Anuari, akisema tofautisha urafiki na kazi, unadhani
Hawa wanaopata toka nje ni marafiki zao.
kwa mzawa sasa wa nje hana urafiki na mtu analeta vyeti, umeelewa sijui
Kwa hiyo nataka kuniambia hawa huku hatuna vyeti vya msingi.
bana? Tusizunguke sana. Mimi ni mtazamo wangu mimi, katika hawa makocha ambao ni wa generation iliyopita, hawa wa nyuma, hamna hata kocha mmoja anayekuwa timu ya taifa. Hakuna hata mmoja wa kusema tunaweza kwenda naye timu ya taifa. Sioni.
Kwa nini? Manake ukizungumza hivyo inawezekana ikawa una sababu kijobo.
Unajua national team coach manake hata career yako tuione ilifanya nini.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Hawa ambao tunawazungumza hapa, hebu nitajie career zao kwenye vilabu.
Mfano Mwambusi ndani
Hivi ni kama yuko nje ya coaching.
ya
Umeelewa sijui? Na ndio maana unamsikia pia yake uhuru.
ni kweli.
Kama ni mtu ambaye ana mpango wa kurudi kwenye kufundisha. Kwa sababu kama angekuwa yuko kwenye huo mpango, Mwambusi sio kocha wa klabu mpaka sasa hivi. Kama umegundua.
Ila Mwambusi utamaduni wake siku zote ananyooka.
Ndio maana nakwambiaje?
Ndio.
Coach Juma Mwambusi ni kama mtu ambaye yuko out of coaching.
Ndio. Yeah.
Umenielewa? Na hajajiweka active.
Yeah.
Kwa sababu kwa career yake kwenye club ya hizo kozi anaweza kawa anazifanya, na inawezekana akawa anafanya kwa ajili ya kuendeleza elimu yake.
Kuna kozi pia anaendelea. Yeah. Yeah. Ndio.
Lakini siamini kama ni kocha ambaye anaweza akawa na asipate timu au offers. Inawezekana akapata na akaamua tu kuzipiga, pumzika au unasoma.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kumcount mtu ambaye tayari hayuko active mpaka atakapoamua kurejea sasa tuje tumzungumzie. Lakini katika hawa ambao tunazungumza sasa hivi, nakwambia kwamba labda sijui support na vitu gani na vitu gani, hebu niambieni career yao ikoje ni club wise ambao watatuaminisha kwamba tunaweza tukaenda mahala.
Jobu, huna imani na Hemedi Morocco na Juma Mgunda kwa namna ambavyo wanavyoicoach Taifa Stars kuanzia mechi mbili ya AFCON na game ya leo pia, na unaamini hawawezi kutufikisha mbali mpaka wa kigeni?
Morocco amekuwepo miaka mingapi?
Kitambo sana amekuwa kocha msaidizi, ndio ya cha Munike AFCON ya kuwepo pale, kipindi cha Adel AFCON yeye pia yupo hapo.
Over 10 years. Si ndio? Over 10 years.
Kwa hiyo amepita kwenye zile channel za achievement za Taifa Stars.
Na ndo mtu pekee ambaye watu wanaona tumaini liko hapo. Si ndio manake? Si ndio yuko pale sasa hivi?
Ndio, ndio.
Ehe. Ndio manake ndo huyo, yani ndo huyo. Kwa sasa speaking of hivyo vitu vingine, manake hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye tayari yuko kwenye ile sehemu.
Ndio.
Sio?
Ndio.
Sasa hivi amekaimu. Sawa?
Ndio.
Na kama amekaimu na ameshakaa huku kuwa assistant kuanzia miaka mingi, mpeni timu tumpime.
Sahihi.
Huku kwingine kote hatuwezi kusema si assistant.
Ya, kwa msaidizi bana. Ndio.
Kwa maana yake huko kote tutasema 2019 AFCON tumeenda na Amunike, sio? 2020 na ngapi hii AFCON tumeenda na Adel Amrouche, sio?
23
Amekuwa kocha wa hizi under 20, under 20 tumeenda wapi?
Yeah. Tunarudi hapo kuendelea.
Siku ya leo tumeweza kushuhudia mechi kali kweli kweli, game ambayo Taifa Stars walikuwepo uwanjani hii siku ya leo nchini Azerbaijan, ambako moja kwa moja waliweza kucheza mchezo wake wa FIFA Series dhidi ya timu ya taifa ya Bulgaria. Moja ya mechi ambayo ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni mechi ya kuvutia kwelikweli, licha ya Tanzania kuweza kupoteza mchezo huo kwa kuweza kukubali kipigo cha goli 1-0 kutokea ndani ya timu ya taifa ya Bulgaria, lakini Taifa Stars imeweza kuonesha uwezo mkubwa sana ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita.
Tukumbuke ya kwamba kikosi hii siku ya leo cha timu ya taifa ya Tanzania kilikuwa ni imara sana, na kikosi hicho kilikuwa kinavutia kwelikweli, hasa kwenye mpira ambao wameweza kucheza hii siku ya leo. Licha ya kupoteza mchezo huo, lakini moja kwa moja timu ya taifa ya Tanzania imeweza kuonesha ukubwa wao mbele ya Bulgaria kutokana na ubora ambayo wameonesha timu ya taifa ya Tanzania. Basi moja kwa moja tunaweza tukasema ya kwamba hakika soka letu la Tanzania linazidi kukomaa na kuwa kubwa zaidi. Lakini jambo kubwa hii siku ya leo ni kuhusiana na makocha wazawa. Hili ndilo jambo ambalo limeweza kuibua maswali mengi kuhusiana na kupewa nafasi kwa makocha wazawa. Tukumbuke ya kwamba Taifa Stars hivi sasa iko chini ya kocha Hemed Morocco, na siku ya leo kiukweli timu ya taifa ya Tanzania imeweza kucheza mchezo wa kuvutia licha ya kupoteza mchezo huo, lakini hakika kila mmoja ambaye ametazama mchezo huo basi ameweza kufurahia kile kitu ambacho amekwenda kukiona kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Licha ya kapteni wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta kutokuwepo kwenye mchezo wa hii siku ya leo, lakini mchezo huo ulikuwa ni mchezo wa kuvutia, huku ukiwa mashabiki wengi wa Tanzania wakiutazama mchezo huo na kusema ya kwamba hakika huenda mchezo unaofuata timu ya taifa ya Tanzania ikapata ushindi dhidi ya timu ya Mongolia, moja ya michezo ambayo inatarajiwa kucheza siku za hivi karibuni. Hakika tunaweza tukasema ya kwamba ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya kuvutia, mechi ambayo kila Mtanzania anaweza kusema ya kwamba ilikuwa ni mechi ambayo kila mmoja ameweza kufurahia kuiona timu ya taifa ya Tanzania licha ya kupoteza, lakini hakika wamecheza mpira vizuri kweli kweli. Je, yapi maoni yako kutokana na mchezo wa hii siku ya leo? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi yanayosomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku hapa hapa ndani ya Sports Data Media. Asante sana na endelea kuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani kila siku.